Naam, wana UKUU wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa tunapoongelea masuala mbalimbali, lakini hususan Afrika yetu hii. Na hii Afrika basi, hapa tuna mtu mmoja ambaye ni Captain Ibrahim Traore wa Burkina Faso, ambaye tunasema huyu ni Gaddafi of our time. Tunasema huyu ni Kwame Nkrumah wa wakati wetu au kizazi chetu. Tunasema huyu ni Magufuli wa wakati wetu na kizazi chetu katika ile dhana ya ukuu wa Mwafrika. Ndio maana hapa sasa tutakuwa tunaongelea sana ili watu tuweze kuelewa, kwa sababu kama hatutaiongea historia yetu hakuna mtu yeyote atakayekuja kutuongelea sisi. Na unakumbuka sasa kumekuwa kukifanyika juhudi nyingi sana za kuifutilia mbali historia ya Afrika na ustaarabu wote wa Afrika, kwa sababu Afrika ndio chimbuko la ustaarabu wote unaouona ulimwenguni. Leo hii ukiwauliza Waingereza ustaarabu wenu huu mmeutoa wapi, watakwambia tumeutoa kwa Warumi. Ukirudi kwa Warumi ukawauliza ustaarabu nyinyi Warumi mliutoa wapi? Mmekuwa civilized hivi, huu ustaarabu mmeutoa wapi? Watakwambia tumeutoa kwa Wagiriki. Ukirudi kwa Wagiriki ukawauliza ustaarabu huu nyinyi Wagiriki mmeutoa wapi? Watakurudisha nyuma, watakwambia tuliutoa Kemete au Misri, ambapo sasa hata wanafalsafa wao wakubwa waliosaidia kuishepu hii dunia mpaka hapa ilipofikia, kama wakina Aristotle, wakina Plato, wakina Socrates, ukiwauliza utagundua walikuja kusoma elimu yao katika mataifa haya ya Misri au katika taifa la Misri. Kipindi kile Misri tunayoiongelea sio hii ya Waarabu, hapana. Waarabu wamekuja miaka ya 600 baada ya Kristo, kwa sababu Waarabu ndio lilikuwa kundi la mwisho kupigana na Misri hii na mwisho wa siku kulishinda na wao kukaa pale. Kwa leo ukiongelea Misri unaongelea kama ni taifa la Waarabu, lakini sio asili yao. Hawa Waarabu wametoka huko walikotoka wakaja kuivamia Misri na wao ndio wako mpaka hivi leo. Kwa hiyo nisiende sana huko. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaongelea hivi kwa sababu kumekuwa kukifanyika juhudi nyingi za kutaka kuifuta historia ya Afrika. Na we mwenyewe nikiongea hapa, we mwenyewe pia ni shahidi, ambapo unaona mambo ambayo mwamba Captain Ibrahim Traore anayafanya mpaka wamefika mahali vyombo vikubwa, ma TV makubwa kama ya Ufaransa huko, wanaleta propaganda na kusema hii ni AI, hakuna cha maendeleo yoyote yanayofanyika pale Burkina Faso. Hii ni AI, ni artificial intelligence. Watu wanasema Ibrahim Traore amewalipa watu ili watu wamuongelee vizuri. Ndugu zangu, mimi ni Mtanzania. Ibrahim Traore tunajuana wapi? Hiyo hela aliyoniingizia kwenye akaunti wapi? Lakini tunaongea kwa sababu ya maendeleo ambayo yamekuwa yakifanyika na kutuonyesha Waafrika kuwa kumbe tukiamua tunaweza. Tulikuwa tunaambiwa Afrika bara la giza, Afrika ulimwengu wa tatu. Tulikuwa tunaambiwa Afrika ni kwa umasikini, yani na magonjwa tuliokuwa tunayaona, rushwa iliyokuwa inaendelea Afrika na mambo mbalimbali. Lakini mwamba amekuja haya yote kuweza kuyarekebisha. Ndio maana unaona wana wivu na mambo kadha wa kadha. Huu ulikuwa ni utangulizi tu, lakini ninachotaka kukiongea ni kuwa Ibrahim Traore, rais wa taifa la Burkina Faso, amevunjilia mbali tume ya uchaguzi ndani ya taifa la Burkina Faso, na mambo ya uchaguzi au hiyo masuala hayo ya hiyo taasisi ya tume ya uchaguzi kuyapeleka katika wizara ya mambo ya ndani, kwa itashughulika na hayo mambo. Hii yote amesema ni kuwa tunataka kuokoa fedha nyingi ambazo waga tunazipeleka kwenye uchaguzi na fedha hizi ambazo zingeweza kufanya maendeleo. Naomba unielewe vizuri. Fedha hizi ambazo huwa zinapelekwa kwenye uchaguzi, na chaguzi nyingi za Afrika waga inajulikana rais anakuja kuwa ni nani, kwa sababu ya mifumo. Unakuta mfumo umejipanga na umejipanga sawa sawa. Nikupe mfano mmoja. Mfano kwenye taifa la Cameroon. Cameroon pale yuko Paul Biya, ana umri wa miaka 92 kuelekea 93 sasa, anaenda kugombea awamu nyingine tena. Ni mzee, yani ni mzee huyo Paul Biya, lakini anataka kugombea awamu nyingine tena ambayo hii awamu inajulikana tu yeye ndio rais. Lakini unaona sasa kutakuwa pale na tume ya uchaguzi, na hii tume ya uchaguzi watapewa pesa, na hii pesa ndio wataenda huko kwenye uchaguzi wafanye mambo kadha wa kadha na mambo mengi. Na hii pesa ungedhani, kwa nini kama tunajua Paul Biya ndiye anayekuja kuwa rais, kwa nini sasa tufanye uchaguzi? Kwa nini tupoteze pesa kwa ajili ya uchaguzi eti kisa tu tuonekane tuna demokrasia? Demokrasia ni kiini macho, ndugu zanguni. Na kwa bahati mbaya sana mimi si muumini wa demokrasia.
Sio muumini wa it is better mkawa na kiongozi mmoja, kama anafanya mambo mazuri na anawaongoza vizuri, bora mkae na huyo huyo aendelee tu. Yaani demokrasia ni mifumo tulioletewa, na hakuna mahali popote katika mataifa ya Afrika ambapo demokrasia ilipelekwa alafu taifa hilo likafanya vizuri. Na ukitaka kujua mfano wenyewe, tuna jirani zetu hapa Kenya. Nenda kaangalia demokrasia yao. Ndio Kenya ndio nchi iliyokuwa inasifiwa na mataifa mengine kuwa ni nchi ina demokrasia. Swali nauliza, ile demokrasia je, bado ipo Kenya? Je, maafa yanayotokea Kenya bado kuna demokrasia Kenya? Naomba tu watu waweze kunijibu kupitia comment hapo, na utaweza kunijibu. Je, kuna demokrasia hapo Kenya? Lakini angalia hiyo demokrasia ilikuwa inawasaidia nini wa Kenya? Na wakuta mwisho wa siku maisha yameendelea kuwa magumu, kwa sababu demokrasia ni mfumo wa vikundi vya watu fulani ambao wao ndio wenye mamlaka juu ya maisha ya watu. Ni watu fulani ambao wamejikusanya na fursa zote wameziweka kwao. Na ndio maana unakuta hata kuna wakati fulani mtandao fulani uliwahi kutoa kuhusiana na baadhi ya viongozi wa Kenya ambao unakuta kiongozi mmoja ana kampuni zaidi ya 200. Huyo ni kiongozi tu wa kisiasa. Ndio maana hasa aliwahi kuongea, nafikiri ni Profesa Lumumba. Yes, Profesa Lumumba wa Kenya. Kama nadhani ni yeye aliongea au ni nani, kama sio Jenerali Ulimwengu au Profesa Lumumba, kati ya hawa wawili sikumbuki vizuri, lakini aliongea akasema katika nchi ambayo siasa inalipa zaidi kuliko viwanda, nchi hiyo inaelekea kwenye umasikini wa hali ya juu sana. Kwa nini? Ni kwa sababu tumeletewa mifumo ya kidemokrasia. Kwa hiyo sasa, kwa upande wa watu wa magharibi, Ibrahim Traore anachukuliwa kama dikteta kuvunja tume ya uchaguzi. Anachukuliwa kama dikteta kwa sababu washaanza kumwambia au kusema kuwa ukumbuke huyu, maana Ibrahim Traore yeye ameingia pale kwa kupindua nchi. 2022 mpaka 2024 ilibidi aachie madaraka, aachie utawala wa kiraia. Lakini ni raia wa Burkina Faso ndio walioandamana kumtaka Ibrahim Traore aendelee kwa sababu ya mambo aliyoyafanya ndani ya miaka mitatu. Kwa sababu huyu pia ni pan-Africanist. Nirudi kwenye kauli ya PLO Lumumba wa Kenya. Aliwahi kusema akasema, the problem with African, yani matatizo yanayoisumbua Afrika ni kuwa, alisema, those who have ideas have no power and those who have power have no ideas. So unaelewa hilo? Yani kuwa wale wenye mamlaka hawana mawazo ya kuongoza mataifa yao, na wenye mawazo hawana hiyo mamlaka. Yani wako tu, lakini wako, yani mpaka unasema huyu mbona anaongea vizuri sana, vipi kama akiwa kiongozi, lakini hana uongozi. Lakini kwa bahati nzuri ni kuwa Ibrahim Traore anayo mamlaka na ana ideas pia, kulingana na hii kauli ya PLO Lumumba. Manake huyu ni mtu mwenye ideas na ana power pia. Ndio maana unaona mambo yanaenda. Ndio maana unaona hata akiongea anaongea ki pan Africanist zaidi, anaongea katika ukuu wa Mwafrika zaidi. Ndio maana nilipenda sana speech aliyoiongea alipokuwa Urusi, Moscow. Alisema kuwa Ufaransa waliwahi kuwafanyia majaribio watu weusi katika kujaribu mitambo yao ya nyuklia. Waliokuwepo pale wanaofanyiwa majaribio ni watu weusi, lakini Waafrika tumekuwa tukifanyika kama panya wa maabara katika kufanya tafiti zao hawa watu wa Ulaya huko na Marekani ni watu weusi ndio wanafanyiwa. Ndio maana kuta magonjwa mengi yanaletwa huko Afrika. Kwa hiyo hiyo yote Ibrahim Traore amekataa, na hiyo yote amefutilia mbali tume ya uchaguzi. Na mkumbuke hata upande wa Mali, nakumbuka Assimi Goita alifutilia mbali vyama vya kisiasa. Tunahitaji kujenga nchi, hatuhitaji kuleta mdomo. Tunahitaji tuendelee, kwa sababu okay, siasa zitarudisha vipi dhahabu ambazo zimekuwa zikiibiwa? Siasa zitarudisha vipi mchanga ambao hawa watu wa magharibi wa Faransa wamekuwa wakiubeba kwenda kuupembulia kwao, alafu huku wanaweka kitu kidogo sana, na hicho kitu chenyewe ni kwenye makaratasi. Ndio maana nilikuambia hapa juzi kuhusiana na Ibrahim Traore, sema kuwa ndani ya Burkina Faso makampuni haya ya Uingereza yaliyokuwa yanachimba madini pale yakawa yanatoa dola bilioni 1 ndani ya mwaka. Unaona, it's a lot of money, lakini hiyo pesa ilikuwa haisaidii chochote, na pesa hiyo unakuta hata hawaitoi, ni imeandikwa tu kwenye makaratasi, lakini ni watu wachache wachache wamewapa rushwa, alafu basi imeishia hivyo. Lakini yeye Captain Ibrahim Traore alipoingia na kuchukua hizi hii migodi na kuiweka chini ya uangalizi wa serikali, ndani ya miezi 6 tu ameweza kuzalisha bilioni 18 USD, dola za Kimarekani. Kumbuka wao walikuwa wanalipa dola bilioni 1 ndani ya mwaka mmoja. Ndani kila mwaka wanalipa dola bilioni 1. Lakini yeye ndani ya miezi 6 amezalisha kupitia dhahabu, ameweza kuzalisha dola bilioni 18. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaposema kuwa Ibrahim Traore huyu ni mtu ambaye tunamuongelea sana sana, ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu amevunja ile minyororo ya ukoloni mamboleo ya watu wa magharibi ndani ya Burkina Faso, kwa hakuna sasa anayemwambia. Kwa sababu ingekuwa ni huko, yani ingekuwa bado ameungana na hawa watu wangeweza kumwambia, kwa sababu mabunge ya Ulaya yanakaa kuamua maamuzi ya Afrika. Kuna kesi zingine ni kesi za mahakama, lakini bunge la Ulaya linakaa kuiamuru serikali, huku wakijua kabisa serikali ni muhimili mmoja unaojitegemea na mahakama ni muhimili mwingine unaojitegemea. Lakini kesi ambayo iko katika mahakama, bunge la Ulaya linakaa na kusema tunataka haraka sana fanyeni 1 2 3, na mkikataa tunawanyima misaada. Hii sasa ni tofauti kwa Captain Ibrahim Traore. Misaada yenu kwanza, yeye ndo alianza kuikataa misaada, sio wao wameanza kusema tunawanyima misaada. Yeye ndo alianza kukataa mikopo, akawaambia IMF enough is enough, hatuhitaji mikopo yenu. Sasa je, ni nani atakayekuja kwanza kumkosoa na kumwambia hii sio demokrasia? Tunahitaji demokrasia au tunahitaji maendeleo? Na Ibrahim Traore amekuwa akiongea akisema kuwa sisi tunachohitaji sio demokrasia, tunachohitaji ni revolution. Tunahitaji mapinduzi, mapinduzi ya kiteknolojia, mapinduzi ya sayansi, mapinduzi ya viwanda, mapinduzi katika maendeleo mbalimbali. Tunahitaji mapinduzi kufanyia reforms, kufanya reform kwenye sera ambazo zilikuwa ni sera zinazowanufaisha manyang'au, zinazowanufaisha mabeberu. Kwa hiyo mwamba amevunjilia mbali tume ya uchaguzi. Hizi pesa badala ya kupeleka kwenye uchaguzi ambao hakuna maana yoyote mnayoita demokrasia, hizi pesa zitaingia kwenye maendeleo. Mataifa makubwa yaliyoendelea hawana demokrasia. Ukiangalia China pale haina demokrasia, ni chama hicho kimoja kuanzia miaka hiyo mpaka leo hii. Chama ni hiki kimoja, CCP, Chinese Community Party. Ukiangalia, lakini nenda kaangalia maendeleo ya China namna walivyo. Haya, nenda Korea, WPK. Umeona The Workers Party hiyo ya Korea ni chama kimoja, nenda kaangalia maendeleo yao. Umeona? Kwa hiyo mataifa ambayo yana mfumo wa chama, hata Marekani yenyewe wanajitambulisha wao ni viranja wa demokrasia, lakini kumbuka wana vyama viwili ndivyo vinavyoongoza, alafu sera ni hii moja. Na ndio maana unaona Donald Trump leo hii yeye ni Republican, Joe Biden alikuwa ni Democratic, lakini angalia anayoyafanya Donald Trump ni yale yale aliyokuwa anafanya Joe Biden. Umeona vita alivyokuwa na visapoti Joe Biden ndivyo hivi ambavyo Donald Trump anavisapoti, lakini watakuambia huku ninyi hamna demokrasia. Hiyo sio kweli ndugu zanguni. Kwa hiyo mimi nimepongeza sana hii hatua ya Captain Ibrahim Traore. Kwa mfano ukiangalia upande wa China unaona ni chama hicho cha CCP na kuna baraza la watu kama 10,000. Wao wanachagua mtu ambaye mtu huyu ndo ataiongoza China. Hakuna masuala ya uchaguzi, si mwingie kupiga kura, sijui. Tunachokihitaji ni maendeleo, sio demokrasia. Demokrasia ni ushetani, ushetani wa watu wa magharibi kutugawa watu wa Afrika na kuweza kuendelea kupokonya au kupora rasilimali za Afrika. Kwa hiyo ndivyo, huyu ni mwamba Captain Ibrahim Traore, simba wa Afrika, ambaye sasa amepatikana kwa wakati huu, anayeuonyesha ulimwengu maovu yaliyokuwa yanafanywa na watu wa magharibi. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuru.